Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady pamoja na picha hapa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinamuonesha Zari akiwa na jamaa fulani huko nchini Uganda.
Okay. Okay.
Tunafahamu Zari yuko Uganda na tuweza kukuletea juzi kwamba bwana Zari yuko kwa Uganda. Na tukaona pia tukio ambalo alilifanya la kugawa pads na nini na vitu kama vile.
Yeah.
So yuko Uganda in short. Na hizi picha baada ya kusambaa, wataalamu wa mambo wakaja wakasema Zari the Boss Lady bwana ametambulisha mwanaume mwingine tena baada ya kuachana na Dark Stallion kwa wazazi wake.
Sasa ameenda kumtambulisha mwanaume mwingine kwa ndugu na jamaa, kwa sababu ndo kwao, na anapopata mwanaume hata kama South Africa lazima amchukue ampeleke kwao Uganda kwa ndugu na jamaa, kwa sababu mwisho wake iko kule.
Nani Kampala kwenda kumtambulisha kwamba huyu ndo tunaishi naye. Lakini sasa ukiachilia mbali hayo yote, Zari amekuja kukanusha na kudai kwamba sio kweli.
Sawa sawa.
Sio kweli. Sasa kabla hatujawapeleka kwenye jibu la au video ambayo kaweza kuiposti Zari akizungumza kwamba sio kweli, hivyo vitu vipuuzieni, tusome kwanza Watanzania walivyokuwa wametoa maoni kwa mara ya kwanza baada ya kabla ya kukanusha
Okay. Kabla ukanusha. Sawa sawa.
kuhusiana na kitendo hiki sasa cha Zari kumtambulisha mwanaume wake mwingine. So sisi tunataka tuashumu kwamba ni kweli na maoni ya watu yako vipi?
Okay. Huenda ametafuta tu njia ya kujitetea, lakini huenda ni kweli. Sisi tuone Watanzania wanasema nini.
Hii sio kweli kwa sababu tusibishane naye.
Si ndio hivyo sasa akashasema.
Ila sisi tunataka tujue Watanzania walivyoashumu kwamba hii ni kweli, walitoa maoni gani?
Okay. Walikurupuka wakaanza kuongea. Sio Watanzania dakika zilo wanakuja juu kama mapovu yani. Wakaja kulipuka wakaanza kuongea kwao. Kila mtu akaongea la kwake.
Sasa wacha tuwapitishe bwana kwenye maoni. Huyu hapa anasema kwamba inasemekana Zarina Hassan amemtambulisha mchumba wake mpya kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, na tukio hilo limefanyika nyumbani kwao Kampala, Uganda weekend hii. Unaona mtu anavyoongea zifu kwamba ana detail.
Okay? Maanake siku ya jana ambayo ilikuwa Jumapili, weekend ndo tukio limefanyika.
Huyu hapa anasema kwamba da, huyu bibi kapaniki. Huyu bibi kapaniki. Kwa sababu kwamba dada kuwa single hata miezi 6 ameshindwa kabisa.
Sawa sawa.
Yeye ni bandika bandua.
Leo yupo na nani, kesho yuko na mtu, kesho fulani, kesho yani ni mwamba, ni mdada
Lakini kama ni mzuri una deserve
kubadilisha badilisha.
kutokaa muda mrefu, kwa sababu unashindwa kuvumilia changamoto.
Lakini sasa hapo unajua lakini sasa kama unataka mwanaume sahihi, hata wewe mwanamke, mwanaume kama anatafuta mwanamke ambaye ni sahihi, sio ile tu maamuzi ya haraka haraka, kwa sababu mwezi wa 7 tu hapo alikuwa na mpenzi wake, mwezi wa 7 kule nyuma alikuwa na Dark Stallion, alafu mwezi wa 8 wa 9 wa 10 washapata mtu mwingine ambaye tena ni sahihi. Sasa hapo kidogo watu wanaweza kuwa na wasiwasi, unakuwa unafanya maamuzi ambayo sio sahihi, au unakuwa nao wote, akishatoka huyu unakuja kumexpose mwingine ambaye unamwona ni sahihi kwako.
Huyu hapa shabiki yake anasema kwamba na iwe kweli Zari wangu.
Okay, watu wanatamani.
Anatamani aolewe, lakini ndio hivyo sasa, haiwezekani.
Wanatamani sana. Unajua zile watu ambao wakina Mange Kimambi waga wanacheka kwamba haja move on, anajipendekeza, mara bado yuko kwa Mondi, anamtaka Mondi, amezidiwa mpaka kina Tanasha ambao wenyewe wanaonyesha sasa hivi wamebadilika, wame move on, lakini Zari bado yuko pale pale. Kwa hiyo hicho kitu ndio kidogo timu Zari waga anajisikia vibaya kwamba yani sisi tunaonekana bosi wetu, Zari bosi ambaye tunamshabikia yeye hajachukua maamuzi ya ku move on, bado anaonekana anampenda mwamba. Kwa hiyo wanafurahi, ingekuwa ni kweli, ingekuwa ni furaha kwao.
Umeingia sasa kwamba tumuombee tu jamani, kwa sababu kwamba Zari kwa Simba furukuti atatambulisha sana, ila Mondi akitimba tu South Africa, Masai anawekwa pembeni.
Masai. Kwa hiyo jamani Masai,
Kwa sababu kwamba uongo jamani, hiyo ni shooting ya wimbo, yeye mwenyewe kashasema. Kwa sababu kwamba atusubiri tamko la bidada wa taifa, atasema nini Mange Kimambi
kuhusiana na hili swala.
kuhusiana na hiyo sala.
Hapo ni hizi ndo Mange Kimambi anachukua point sasa sehemu kama hizi.
Huyu anasema kwamba dada wa taifa akishasema ndo kitakuwa ni kitu cha uhakika, maana yeye huwa bahatishi.
Unaona mashabiki ambao wanamwamini, akutaje tengenezea platform fulani ambao wanaaminika, yani wanakutegemea watu kwamba sawa, tumeshaona sehemu nyingine yote, sasa twende kwa mtu fulani kama ameliongelea hili swala.
Mange Kimambi.
Kama atakuwa ameliongelea basi linakuwa ndani yake. Mange Kimambi anaaminiwa sana na watu.
Umeingia sasa kwamba tamko linakuja suni kwa dada wa taifa.
Kwa sababu kwamba hii tumepigwa na kitu kizito jamani, ngaa kichwani. Anasema tumepigwa hapa na kitu kizito kichwani, ngaa kichwani. Sasa kwamba kwa hiyo yule mkaka mweusi tuachane naye, sio?
Dark Stallion. Ila sasa hivi hayupo. Kwanza haonekani. Wanataka mjiulize kwanza yuko wapi?
Huyu hapa anajiuliza, kwa tuachane naye.
Kwa sababu tuchukue mwingine, tuanze kumta shemeji mwingine. Yule sasa hivi hata hayupo kabisa kwa sababu events nyingi zinatokea kwa Zari, hatumuoni yupo na Dark Stallion. Ni sasa hivi Dark Stallion hayupo tena kabisa kwenye cycle ya Zari. Sababu toka kipindi kile zile jumbe zimeanza kusema ameachana, na kweli kwa ndo mwanzo na mwisho kwanza kumuona Dark Stallion kwenye mikono ya Zari.
Huyu hapa anasema kwamba habari yake kwisha labda. Huyu mwingine sasa kwamba naona tuachane naye tu kwa sababu kwamba nyanya acheleweshi. Kwa sababu kwamba maneno ya kuchelewa hajui kabisa. Kwa sababu kwamba wacha niwe mpenzi mtazamaji. Kwa sababu kwamba ndo tuanze hapa kwa bwana Tol kwanza. Tuachane na yule Braki. Kwa sababu kwamba huyu ndo yule King Bae tulioambiwaga. Au ngoje mwingine.
Kipindi kile tusubiri mwingine ambaye atakuja.
Umensa kwamba Zari wangu I love you so much. Love is beautiful thing mama. Sasa kwamba mbona jamaa kama Dudubaya. Kwa sababu kwamba huyu naye atuliage bwana. Huyu naye atuliage bwana.
Sawa sawa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari atafika mbinguni akiwa amechoka sana.
Mambo ni mengi. Kila kukicha anakuja na tukio jipya. Kwa hiyo atafika kwenye ufalme wa mbingu akiwa amechoka. Watu
Sasa kwamba umri huo unatambulisha mtu kwa wazazi wake wakati yeye ndo mzazi mwenyewe.
Kwani alijizaa? Yaani ile kuwapa heshima wazazi, kuendelea kuwalindia heshima yao. Unapopata mwana, hata kama una umri gani, umepata mwanaume au mwanamke, unaenda kumtambulisha kwamba hapa ndo nyumbani kwetu, pajue, na ndugu zangu, huyo ndo mtu wangu asiye ambaye anaishi naye kwa sasa hivi, naomba mjue. Hapo tu. Yaani hiyo ni heshima tosha, sio nakuna katu na wanaume wanakuwa tunasikia sikia tu wazazi. Nasikia ana mwanamke mwingine tena. Nasikia tena shaacha naye shachukua mwingine. Hapo hata watambulishe na kwa sio heshima nzuri. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho ni kizuri kuweza kutambulisha nyumbani.
No. Inawezekana hata Zari akapata hata janga.
Yeah.
Labda akatangulia mbele za haki. Yule jamaa anaenda anaumia, watu hawamjui.
Yeah.
Wakati ulikuwa unatakiwa upewe heshima kwamba bwana pole, pole bwana, huyu hapa ndio mhusika, bwana pole.
We ni Kweli kabisa. Kweli nafaa hiyo.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba wacha makasiriko wewe, watakie heri. Mwingine anasema kwamba nimezoom kutafuta hao wazazi lakini hola. Kwa sababu kwamba Mungu ndivyo anavyotaka, kuolewa ni vyema kuliko kuzini.
Okay. Mungu ndo ameagiza hivyo. Tusizini bali tuoe.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sita pita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.